Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Bwana, tukiwa bado na Vodacom na huduma yao mpya ya M-Koba inayofanya tukusanye pesa kiganjani kidigitali zaidi. Swali la leo ni moja tu. Fikiria mpenzi wako anakuchukua na kupeleka nyumbani kwao ukweni. Kwa maana wewe ni mgeni siku hiyo. Sebuleni umetulia, mzee mama, mzee baba. Umekula sana siku hiyo. Mibunya bunya nini na mashangazi. Jamani ndio huyo. Mwache yale. Mida sio kupita. Mama mkwe anamchukua mwanae, anampeleka chumbani kuongea. Bahati mbaya bwana, ya Mungu mengi, mlango anasahau kufunga. Klikida. Unasikia sauti chumbani, mama anamwambia mwanae, hivi umemwambia mwenzio kama umezaliwa na virusi vya ukimwi? Mzee baba umesikia? Alo, utafanyeje?
Yaani kwamba hapo, yani kwanza attention ya kwanza hapo baba. Yaani mimi naendeleza tu kwanza mchezo. Kama tayari mambo ilikuwa nishagaragaza. Yaani mimi naendeleza kwanza tu mchezo kwanza. Si unajua tena pale ni dunia nyingine.
Ndio. Yaani utazungumza tu lakini da moyoni eh? Yani da pana dunda.
Ah baba, hiyo red card. Hiyo red card.
Hata raha hicho chakula haipo tena.
Bwana mimi natimka naondoka.
Lazima nikapime nijihakikishe mimi mwenyewe nao sina.
Mzee cheche babu.
Eh?
Hiyo cheche ni hatari.
Lazima nichanganyikiwe.
Sasa mama atoka anarudi pale anakukuta, baba vipi umeshashiba? Utamwambia nini?
Mwambie sijashiba. Kwa nini nimevurugwa?
Kwa nini mzee?
Kwa nini nimevurugwa? Swali ulioniletea ghafla namna hiyo.
Na nimesikia.
Na nimesikia, lazima nivurugwe.
Sasa nitachukua hatua kali bwana.
Utafanyaje? Hatua gani utachukua?
Hatua nitakayochukua mimi.
Hivyo utafanyaje?
Au sharuka.
Bwana wewe.
Takoma kiume ila baada ya kutoka hapo da utoniona tena.
Wewe kama wewe sasa, kwa mfano mama mkwe ndo unasikia anamuuliza mwanae, bwana ulimwambia mwenzako kwamba ulizaliwa na virusi vya ukimwi? Alafu hapo ushapiga kazi ujue, soma la moja wala soma la mbili. Wewe kama wewe unaweza ukafanya nini?
Bwana sasa blaza kama kuniuliza. Unajua mimi nitafanyaje mzee baba? Kwanza kwa nishashiba ujue, kwanza nishakula sana hapo ujue. Nishashiba. Na hali imesikia ikiwa maeneo ya nyumbani. Mimi nitaingia mule mule chumbani. Umeona? Nitamweka nitakaa kati yaani ile kati kati kwa sababu unakuwa freeze lazima kidogo upagawe kidogo. Kwa hiyo kati kati unamuuliza mama mkwe ulikuwa unasemaje? Ni nini? Hujajibu atakupa live pale pale, atakuonea aibu kidogo, atakupa moyo. Lakini usiombe, tuombe tu isitokee.